Ndio
Ndio, tupo Ijango Haidia, si ndio?
Ijango Zaidia.
Zaidia na katika kituo cha watoto yatima, na bahati nzuri leo Mwijaku ameweza kufika hapa, lakini pia kikubwa zaidi amemsindikiza Malaika kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto yatima, na atatuambia Malaika sababu za yeye kuweza kufika hapa na kitu gani ambacho pia kimemsukuma zaidi.
Nimemshindikiza Malaika.
Tuanze pia na Mwijaku. Mwijaku, mambo.
Mambo safi. Mimi ni good friend. Huyu ni jirani yangu wa Kigamboni, lakini ni rafiki yangu. Kwa hiyo alivyo tunakuwa vijana tunachati, tunatumiana vi emoji vi nini. Alivyo nitumia ujumbe, bwana nina jambo nataka nifanye. Mimi nikaambia kwanza hilo jambo umewaza nje ya box, hongera sana. Sio watu wengi wanapata nafasi ya kuwaza na kufanya hilo jambo. Nikamwambia mimi nitakushindikiza. Akamwambia nimepanga Jumatatu niende kwenye kituo cha watoto yatima nikale nao, lakini nipeleke kile kidogo ninachobarikiwa na Mungu. Anafanya kazi nyingi, amesafiri, ameenda huko, ameenda huko, ameenda huko, ameenda huko, anapata riziki. Ili kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, akasema nije nile na hawa watoto na nilete zawadi yangu kidogo. Na mimi nikamwambia ndugu yangu, na mimi nitakuongezea. Na mimi nikachukua madaftari kutoka Jamana Printers, nikasema nakuongezea madaftari kwa sababu najua watoto wanasoma. Nikaomba Jamana Printers wanipe madaftari na fulana wamenipa. Lakini idadi kubwa ya mzigo, vyakula vya watoto, vya watu wazima amenunua Malaika. Kwa hiyo mimi kwa hili nikupongeze na nikupongeze kwa namna moja.
Asante sana.
Kwanza kuwa na wazo hilo, lakini la pili kuamua. Unajua mtu mwingine anaweza kusema natuma hela basi, lakini wewe umeamua kuja hapa hapa. Na uzuri tumeongea na madam hapa Ijango Zaidia, wamepata mtihani kidogo hapa, mwenye nyumba anataka eneo lake nyumba. Kwa hiyo inshallah watahama hapa na madam watasema watahamia wapi. Ndio katika kazi ya kujitolea kunakuwa na mitihani muda mwingine. Kwa hiyo yeye anajiandaa kuondoka na watoto wake wote pasi na kumpunguza hata mmoja. Watahama sehemu nyingine inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia nafasi. Mikocheni watahamia Mikocheni karibu kabisa kwa Mbowe.
Kucheni.
Ukifika maeneo ya fedha ukiuliza kwa Mbowe wapi, utapaona wanahamia hapo. Kwa hiyo na nimeshukuru taarifa yafikia watoto ambao wanatamani kuwa wanakuja hapa kutoa msaada, lakini kubwa kabisa Mariam ambao Malaika, hongera kwa ulichokifanya sana.
Asante. Asante sana.
Malaika, hongera sana.
Asante sana.
Okay, labda Watanzania wangependa kufahamu sababu za wewe kuweza kutoa msaada kwa watoto yatima. Sio kitu ambacho pia ulishia kukifanya, na imani pia itakuwa mara yako ya kwanza, si ndio?
Hapana, mimi mara nyingi huwa nafanya kwa marafiki zangu ambao wa Snapchat, nafikiri huwa wanaona mara kwa mara huwa nafanya, lakini this time nilimshirikisha kakaangu Mwijaku, akaniambia hapana, huwezi kufanya kimya kimya, hichi ni kitu kikubwa sana.
Hayupo na msomi
Nilipokuwa nikiongea naye akanipa mifano, kwa sababu mimi vitu vyangu vingi huwa na hide na ficha. Akaniambia ni lazima tutafanya hivi na ili wengine wajifunze kupitia mimi.
ili wengine wajifunze kupitia yeye.
Na mimi nikakubali, nikaona sio kitu kibaya. Alafu kitu kingine pia, mamangu mimi alifariki nikiwa mdogo. Walinilea na mimi watu wenye mioyo mizuri ya kusaidia yatima. Mimi nimelelewa na watu ambao sio wazazi wangu wala sio ndugu zangu. Kwa hiyo hichi kitu huwa nafanya mara kwa mara kwa sababu hii ndo asili yangu. Yeah.
Sawa, labda pengine mtu angependa kufahamu Malaika, kitu gani ambacho pia umewaletea wale watoto, na tumeona pia umeshiriki, umekula nao chakula cha pamoja. Kitu kikubwa kabisa ambacho pia umeleta nini? Na Mwijaku amesema kuna madaftari, lakini kwa upande wako tuambie ni nini?
Nimeleta vitu vingi kama unavyoviona.
Sabuni,
Sabuni, mafuta, vyakula, maharage, sukari, kila kitu.
soft care, yani udabudabu mwingi, maji, udabudabu mwingi kaleta.
Soft care, yeah. Maji, chakula nimekula nao mtoto.
Kuna zile nini za watoto hizi chips
Always za mabinti.
ambao wamevunja ungo.
Yeah.
Malaika, ukiona watoto kama hivi, unajua mazingira kama haya, asilimia kubwa watoto wanaishi hivi, lakini pia inapotokea vituo vya watoto yatima kuwasaidia kama hivi, na imani kuna kitu kinakugusa kwa namna moja au nyingine. Kitu gani, picha gani ambayo inakuijia kichwani haraka haraka ukiona watoto kama hivi?
Mimi nikiona vitu kama hivi huwa na mimi nalia kwa sababu mimi pia ni miongoni mwao, kwa sababu nimelelewa hivyo kwa misaada na ya Wasamaria wema. Kwa hiyo na mimi nakumbuka tu mama, unajua mama, baba, familia ndio kila kitu. Kwa hiyo na mimi napata memory naanza kulia.
Sawa. Ungependa kuambia nini labda baadhi ya watu ambao pia wana uwezo? Najua watoto wana uhitaji mkubwa sana, na kwa wewe umekuja umefika hapa umeona baadhi ya changamoto, ungependa kuambia nini?
Ni vizuri kujitolea. Yeah. Ni vizuri kujitolea. Ya chochote unachojaliwa, unatenga muda, unajitolea, ya.
Umefika hapa Malaika, nataka nifahamu tu, umesema kwamba umepita katika mazingira haya ambayo watoto wanaishi.
Yeah.
Kipi ambacho unakikumbuka by the time unafungua tu mlango unaingia humu ndani?
Mimi bahati nzuri mimi au bahati nzuri au bahati mbaya nililelewa, mtu alijitolea tu kunilea baada ya mamangu kufariki. Kwa hiyo huwa napata memory ya zamani. Yeah. Yeah.
Labda mtu anaweza akajiuliza leo ni Jumatatu na leo ni Nyerere Day, labda kuja kutoa msaada leo kuna uhusiano wote ule au ni
Sawa, basi.
Hapana, nilitafuta siku ambayo ningeweza kukaa nao tukala chakula cha mchana. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili nilikuwa kidogo kuna vitu naviweka sawa. Kwa hiyo Jumatatu leo nilipanga kwa sababu pia ni sikukuu, watoto hawaendi shule na nilikuwa nahitaji kushiriki nao chakula cha mchana. Yeah.
Sawa, watoto wako wewe.
Tumemwona mtoto wako hapa umeongozana na mwanao, labda nini ambacho unamwambia kuhusu haya maisha ambayo
Watoto sio mtoto, watoto.
watoto wako, tuambie nini ambacho nataka
Kaja na watoto toi. Mimi baba yao mdogo.
Watoto wangu mimi wanasoma boarding, huyu wa kike, lakini nimeenda kumchukua shuleni kwa sababu mara nyingi huwa nakuja naye sehemu kama hizi kwa sababu nataka na yeye awe na moyo huo huo. Yeah.
Okay, sawa Malaika, wakati dua inaendelea hapa nimeona mmoja kati ya watoto wako hapa, anazungumzia mtoto wako wa kike alikuwa anasoma na yeye ni dua ile, labda pengine kwenye upande wa dini, hasa kwa watoto wako inakuwaje?
Mimi mtoto wangu wa kike nimemfundisha sana dini. Anajua dini vizuri. Yeah. Anaijua dini vizuri kabisa.
Na juzu amma amemaliza.
Yes, amemaliza majuzu yote.
Hafadhi Qur'ani yule. Amehifadhi Qur'ani.
Amehifadhi na yeah.
Mashallah, mashallah. Firdaus ya kwako pepo. Kuna vitu vidogo vidogo ukiviacha umeingia peponi.
Inshallah. Inshallah.
Nakwambia uolewe.
Tuhamie kwa mama hapa.
Ongeni na mama.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendeleaje?
Alhamdulillahi ala kulli hal.
Okay.
Hivi hapa.
Leo Malaika amekuja kujumuika na watoto na imani pia umeona wamekula chakula pamoja na baadhi ya vitu. Labda neno kwako kwa Malaika.
Neno kwangu huwa tunaenda na mafundisho ya viongozi wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatuelekeza mtu akikufanyia jambo zuri au akifanya jambo jema likapendeza, lenye kupendeza, basi ni umlipe. Kwa hiyo sisi tunamlipa Malaika kwa kutoa shukurani na dua iliombwa na watoto. Mwenyezi Mungu aitakabali dua, amfungulie riziki, amjaalie kila lililo la kheri, kwa kuviacha vituo vinginevyo vyote, si kwa ubaya, lakini Allah kateua cha kwetu aje kuwatembelea watoto na kula nao, kupata nao riziki. Kwa hiyo sisi yetu ni shukurani, tunamshukuru sana Allah amlipe kila la kheri bi Malaika.
Okay. Sawa mama, umezungumzia kuhusiana na hivi karibuni mtahama hapa na umesema kwamba mwenye eneo analitaka, labda pengine kwa watu ambao wanatamani kufika kuwasaidia watoto, ungependa kumwelekeza mtahama lini na imekuwa kuwaje mpaka mmeamua mwenye eneo amelitaka eneo?
Sawa sawa. Na hili ni jambo la kheri. Sisi tuna miaka karibia 17 hapa. Kwa hiyo kwa muhtasari tu ni kwamba wenye eneo, kwa vile sio eneo letu, wamelihitaji, na mtu anapohitaji kitu chake ambacho si haki yako wewe, ni haki yake, basi ni vyema na ni bora na ni lazima kulazimu umkabidhi kitu chake. Kwa hiyo sisi hapa Ijango zaidi ya Orphanage Center waliozoea kuja hapa Sinza madukani, barabara ya Namnani, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kudura zake ndani ya wiki hii tunatarajia kuhama kuanzia tarehe 1. Mtu asije hapa, atatutafuta Mikocheni A, sio maeneo ya kwa Mbowe, bali ni pale kwa Mbowe, nyumba jirani kabisa. Yani tutakuwa kwa Mbowe, nyumba jirani, sio kwa Mbowe kama kwake Mbowe. Tutakuwa na nyumba yetu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tumeipata pale Mikocheni A, ila huyu ni Mbowe, alafu sisi geti la Mbowe hili, alafu geti letu liko limeambatana na geti la Mbowe. Kwa hiyo tutahamia Mikocheni A hapo hapo jirani na Mbowe, lakini ukipita njia Rose Garden unaingia kulia, unaonyoka moja kwa moja, unakutana na barabara, unavuka, unaenda moja kwa moja. Lakini ukinyooka barabara hii ya kwa Nyerere unaenda Feza pale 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 Feza, kuna barabara inaingia hapo hapo kulia, kama unatokea huku Sinza, na kama unatokea mjini itakuwa kushoto. Imeandikwa Kwanza Nursery School, njia ya rafu iko pale. Kwa hiyo ndugu na marafiki, jamaa, wazazi, walezi, Kwa sababu unapokuwa na watoto kama hawa si wa mtu mmoja, ni wetu sote. Njia ni hiyo hapa, fedha ya Mikocheni A, alafu pembezoni mwake kuna njia ya Rough Road. Karibuni wapendwa, tuwe pamoja na tuendelee kuwa pamoja insha Allah.
Sawa. Tunashukuru sana.
Asante sana.